Wakubwa
Haya ni maajabu ya kweli.
ni kweli. Kukata wanaokatia unakata mwenyewe,
Hapana, kila kitu mimi mwenyewe hapa.
unakata mwenyewe.
Kukata nakata mwenyewe, kutunga uzi natunga mwenyewe, kupima napima mwenyewe.
Nisije nikakuharibia kazi kwa kukaa hapa.
Hapana. Ngoja mimi naendelea vizuri, wala upate unipi shida hapo.
Unaendelea vizuri tu.
Naomba tu usubiri niweke hiyo kola uione.
Na mimi nafikiri kwa hamu hapa. Sasa kikombe cha chai hapa vijana ningefurahi kweli.
Sema tu mashine yangu inanikorofisha kidogo.
Yep.
Kuna baadhi ya hii pasi huwa inateremka hapa yenyewe. Sasa lakini sio nitashindwa kufanya kazi hata kwa sababu hii haifanyi kazi. Hapana. Sishindwi. Kwa sababu cherehani haina akili.
Yeah.
Mimi ndo mwenye akili. Kwa hiyo itabidi nifanye kila njia ili mradi ifanye kazi.
Yeah.
Kwa maana hiyo tunasema ukiwa na ulemavu usikate tamaa.
Hiyo ni kola unatengeneza.
Hii ni kola hii mheshimiwa. Ngoja tu sasa hivi utaiona inakaa kwenye shati hapo, ndio utafurahi na roho yako. Sema hapa nacheza sana na mkasi, wakati mwingine hapa ndo ukisikia mtu anajikata hapa ndo anajikata. Kidole.
Kwa sababu hutakiwi kukosea hata kidogo.
Ehe, alafu natumia sana vidole ndo jicho lenyewe. Kwa sababu ukikosea hapa umeharibu kila kitu.
Bwana, naona inaanza kutokea.
Inatoka kola.
Ala.
Sasa naomba lile shati.
Ile shati lako hapa. Mungu wa ajabu. Sijalipindua pindua kuharibia hapo. Wewe unaelewa tulivyokaa.
Ngoja uone baba.
Ai, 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 ai.
Na mengine hapa ameshashona hapo tayari.
Nimeona. Bwana ni
Msaidizi wake.
Wewe msaidizi wake.
Na umejifunza kushona?
Nimejifunza. Lakini huwa anapenda kushona zaidi mwenyewe kwa uhakika.
Hata Kitingwa na nyewe mnashindwa kumsaidia mwenyewe kupiga timing. Jamani.
Msaidia, lakini akichukua nguo ya mteja anataka ashone
amalize mwenyewe.
Akate mwenyewe ashone.
Sasa kama hapa mheshimiwa, uzi umetoka kwenye sindano hapa.
Naona.
Sasa hapa nataka nitunge sasa uzi.
Mimi hata ukinipa na macho yangu haya nakuhakikishia itanichukua nusu saa.
Kifaa changu hapa kimeenda wapi hapa?
Cha uzi.
Kuna kidude kidogodogo kilikaa hapa.
Hichi hapa.
Kimeanguka chini.
Kimedondoka. Na mimi ndio kulaumu. Na ulipokuwa
Hapana, hapana. Sio wewe. Kulikuwa na watoto walikaa hapa.
Na wewe usiruhusu mna watoto. Unajua mapenzi. Mapenzi mna watoto.
Hapo wanakuja watu wengi. Hapa mheshimiwa, nikifanya hivi.
Umeshatunga sindano?
Nishatunga tayari.
Sijapata kuona.
Hapa. Inabidi
Mimi nachagua kitambaa, ngoja nichague kitambaa fulani.
nikupime kabisa hapa. Nataka ni kitu kikitoka hapa, mahali popote ukienda unasema hichi kitu kimeshonwa na asiyeona. Safi kabisa. Mheshimiwa, Tanzania bila omba omba inawezekana.
Tanzania bila ombaomba inawezekana. Nakubaliana na wewe.
Lakini umwezeshe, sio mfukuze tu hivi hivi.
Mweze.
Sio chama.
Sasa shamba.
Shamba akalime. Sasa kama hivyo nataka umwelekeze vile vile. Bila kumwelekeza anaweza mahindi yenyewe akayalima, alafu ikawa kesi nyingine sasa. Nyinyi mnajifanya mnaweza, kumbe hamwezi. Unaona sasa unalima mahindi, anza kumwelekeza hili jani, hili hindi, hili hii majani ya kunde, hii nini. Kwa hiyo ataelewa tu.
Sio haoni kabisa, ni kwamba haoni. Na yeye sijui mnajifanya TANESCO imezima taa. Yeye anaweza kufanya kazi usiku wa manane, tena ndio akamaliza suti vizuri zaidi.
Mimi nashona tu.
Unaona sasa, ndio hapo unaona Mungu alivyo na mitihani yake, kwamba wewe mwenye kuona usiku wewe ni kipofu, huwezi chochote.
Huwezi kushona
Yeye anaweza akakupigia kazi usiku wa giza akakumalizia shati safi, wewe unasubiri umeme uje.
mchana usiku, washa taa
Mungu wa ajabu sana.
sana.
Dr. Abdalla Nyangalie ni mtaalamu wa kushona nguo Tanzania asiyeona. Pia ni mwalimu vile vile, anafundisha kushona wasioona na wenye ualbino.
Huko mwisho mwishoni kugumu,
Mwishoni
huko kutoka kugumu sana.
hapawezi kuwa pagumu, kuna sehemu tu imevutika, lakini naiweka vizuri, itakaa vizuri sasa hivi.
Karibu, tuna mashati hapa anashona. Namwezesha hapa.
Ngoja naweka kitu kama kishikizo cha bata ili iweze kuona kola imekaaje. Shati halina kola.
Angalia vizuri kola hiyo.
Niangalie. Nimekuja bwana. Hii kimpata katibu kata wa CCM hii. Hii CCM inaporomoka kwa urahisi sana. CCM hii. Hongera sana.
Asante. Sasa hapa mheshimiwa, inabidi nichukue kwanza kipimo chako.
Mimi siku 7. Na nyie kuanzia kesho.
Kuanzia kesho.
Kila asubuhi nipo hapa.
Sawa. Sasa manangu nikishachukua leo kipimo basi najua mimi nini cha kufanya.
Mimi nitakutafutia kitambaa.
Haya.
Nitakuletea kitambaa cha kuvaa bungeni.
Haya.
Nilikuwa naangalia hapo kuna vitambaa
Kesho tutakuwa navyo.
Hapa sina vitenge.
vya tie and dye, batik, vitenge.
Kesho naweza nika.
Huyo hapa naye kashonewa jana.
Niangalie.
Naam.
Umemwambia Mwakyembe mimi ndio nilikuwa mteja wako wa kwanza jana. Eh? Mimi ndio nilikuwa mteja wa kwanza jana.
Ndio amekupiga nini?
Ndio yeye, mimi ndio nilikuwa mteja wa kwanza jana. Ndio mimi kanishonea. Mimi natengeneza mwenyewe ila yeye amenishonea. Mimi ndio mteja wake wa kwanza jana na nimemkaribisha hapa.
Umempendezesha sana huyu mama.
Niangalie kazi yako inaonekana, umeiona? Na mteja mwingine tena nimemletea yuko kula mama anakupika chakula. Kashonewa na kama
Hebu goka tu na tukuangalia na nyuma. Naangalia kigauni. Wa Tanzania bwana. Aisee umependeza bwana.
asante. Wengine wako kwenye chakula amewashonea kule mheshimiwa.
Tayari.
Wameshona nguo kama hizi, niangalie wameshona jana hapa nguo tumempa kazi sisi.
Kasona tu.
Tunawezeshana wenyewe kwa wenyewe, sio mpaka tuwezeshwe. Nasikia mheshimiwa Mwakyembe.
Hongera sana.
Dada niangalie basi.
Nitapita hapo brother. Hongera sana.
Haya, asante.
Asante.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Ni shule ambayo 2018 imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, na shule 2017 imetoa watoto wawili ambao wamefanya vizuri kitaifa na waliingia kumi bora. Ni 2017 hivyo hivyo. Ni shule ambayo kwa historia yake kuanzia 2009 inafanya vizuri sana katika kidato cha tano. Kwa wanafunzi wa kidato cha tano wana fursa sasa ya kuja kuchukua fomu na kuanza kujiunga upya. Kwa karibuni wote kidato cha tano ili mchukue fomu tuweze upya kuweza kuanza kidato cha tano. Sasa kwa nini kidato cha tano? Kidato cha tano kwetu tunaanza mapema. Kwa wachukue fomu duka la Msimbazi, wachukue fomu Dodoma FM mkoa wa Dodoma, wachukue fomu Mbeya pale, kuna hoteli mbili tumeziwekea nani fomu pale, maana ni Usungilo hoteli na Beako hoteli na kituo kingine ambacho Morogoro tutaisema tutaweka Sabasaba pale, ofisi za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunataka kusambaza ili watu kuwafikie, wafanye mapema ili waweze kupata fursa mapema.